Mimi tangu naanza kuingia kwenye maisha ya ndoa sijawahi kuokota zagazo. Sawa. Namba moja ilikuwa Nyarabu. Namba mbili ikawa Nyarabu. Namba tatu sitaki kuzungumza mengi. Lakini namba nne, Msomali sio Msomali mtoto, Mwabeshi sio Mwabeshi, Tolu. Mtoto mmoja hivi tunasema mashaallah. Kwa mimi sina historia ya kuchukua zagazo. Mtoto mzuri, napendeza and all that. So nashukuru amekubali kuwa sehemu ya maisha yangu kwa uzuri wake. Nyinyi mnamuona mzuri, mimi namuona mlimbwende.
Maradufu tunavyomwona sisi.
Kwa hiyo mimi na vitu naviona, nyinyi hamwezi kuona mpaka mnakufa. Na akisubutu mtu kujifanya anataka kuona, namkumbusha mimi ni mganga. Na si mganga tu wa kienyeji, na ni shekhe. Nimezaliwa na Darueshi Mtimkavu, Magomeni na ofisi ya tiba. Sasa ukijifanya unajua kuona vitu vya watu, utaishia pabaya.
Hivyo ni wewe tu.
Yeah.
Sahihi kabisa.
Mimi bwana namfahamu Zuhura na nampenda Zuhura. Ni mke wangu halali wa ndoa. Naishi naye. Sawa sawa. Sasa nikisema nina ndoa ngapi, inawezekana si muda sahihi sahizi kulizungumza hilo. Ila tu kwa sasa Zuhura yupo kwenye picha. Zuhura ndo mwanamke ambaye niko naye. Huko nyuma vitu ni vingi na vina namna yake ya kutengenezwa. Najua swali lako linalenga wapi, lakini nazungumza kwa mara ya mwisho. Kama kuna mtu nilimpa nafasi ya kutengeneza tulichoharibu, ni hicho ninachokusudia. Na nikavumilia kila kitu na nikaamua kurekebisha ili ndoa iwe salama. Ikashindikana. Tukafika hatua ya kuachana kimisingi ya talaka. Nikalizungumza hilo, halikuweza kutimia mpaka sasa. Kwa hiyo sasa sheria ndio itaamua ni mke wangu bado ama si mke wangu. Lakini talaka ya maandiko nilitamani mara nyingi tuifikie kwenye hatima yake. Tukae, tukubaliane, tuandikiane. Lakini tumekuwa tukikwepana. Umeelewa? Kafika hatua nikaona sasa mbona kama nalazimisha sana kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tukaishia humo. Sheria mbili za Kiislamu na kiserikali ndio zitaamua kwamba bado hapa kuna ndoa au la. Ni nyinyi sasa mrudi serikalini na BAKWATA mkaulize kwa misingi ya hawa watu wawili. Huyu alimuoa huyu, talaka hawapeani, wanakimbiana, kuna ndoa au la? Majibu ndo mtaamua nyinyi kwamba ni mke ama si mke. Ramadhani inakaribia. Mwenye ndoa funga yake analipo zaidi ya mara 10. Sunna yake analipo zaidi ya mara 10. Faradhi yake ni faradhi 70 za mtu ambaye hana ndoa. Ndoa ni nusu nzima ya dini. Kwa Waislamu wenzangu wapo kwenye tasnia, tunashauriwa tuoe. Silazimishi mtu aoe. Kila mtu ana mipango yake. Lakini nashauri kwenye ndoa kuna raha. Miongoni mwa raha ni kwamba ukila ile unakula halali, na halali ina raha yake. Ukila kwa kujificha kuna namna ina raha yake, lakini ina madhara yake makubwa. Lakini halali tamu. Kwa hiyo nawashauri waingie kwenye ndoa. Nimefurahi jana juzi nimeona hivyo jina lake nani halisi? Juma. Hayo majina mengine mnafahamiana yeye, mimi namfahamu Juma. Kaoa. Ni kweli ameoa kweli?
Ameoa?
Umeona sasa raha hizo. Umeelewa? Nikaona pale
Amefanya kama wewe, amembadilisha mtu jina, sasa hivi anaitwa Khadija.
ona mambo haya. Sisi huwa tunabadilisha. Kuna mtu alikuwa anaitwa jina gani tukatia jina fulani zuri zuri. Umeelewa vizuri eh? Sasa nikaona pia kuna mtu pale mwimbaji Nasibu ameingia kwa mbwembwe kweli anacheza na furaha. Natamani naye aoe. Aingie kwenye ndoa na nini aoe, vitu vya vizuri. Kwa hiyo tunashauriana kama Waislamu na kama binadamu, ndoa ina raha yake. Umeelewa? Na nimeona pia duniani vitu ni vingi sana ambavyo madhara yake yanatokana na hizi zinaa. Umeelewa? Kwa hiyo kama zitawapendeza na zile mambo manne ya msingi yapo, ana uwezo wa kumlisha, wa kumvalisha, wa kumweka na kumhudumia, oa. Na mwanamke anaolewa kwa sifa nne: uzuri wake, dini yake, mali yake na ukoo wake. Ukimpata mtu ana sifa hizo nne, oa. Na Mungu anasema ukioa ana riziki inafunguka zaidi. Kwa hiyo tuingie kwenye ndoa. Wakati mimi najiunga na Jua Kali, kuna ndugu yangu mmoja alinifuata, anaitwa Kichuna. Akaniambia, brother, Hii familia ni kubwa, ukiwashika watakushika. Mimi nikaishi humo, nikawashika. Na kweli wamenishika. You understand? Kwa hiyo ni familia ambayo ukiwashika wanakushika. Na kama huu ndo mfano hai. Majambo yao nipo, majambo yangu ya wapo. Nilifiwa na baba, nakumbuka, mzee aliondoka. Walikuja mwanzo mwisho. Na kuna watu mimi nilikuwa nao miaka mingi hawakuwepo. Lakini wao kipindi kile nipo nao ndani ya muda mfupi, lakini waliweza kuwepo kwenye msiba wa mzee mwanzo mwisho. Kwa hiyo ni familia fulani hivi ambayo ina upendo, na kauli hiyo ninasema mwanzo, ukiwashika wanakushika hata kama wewe sio mwanajua kali. Lamata anafahamika, sifa yake ni kubwa, anaweza kuplay part na mtu hata ambaye sio familia Jua Kali. Kwa hiyo shout out kwake Lamata, lakini timu nzima pia Jua Kali, lakini pia mwanangu huyu ambaye aliniambia ukiwashika hawa wamekushika, na mimi nikatumia nafasi nimewashika vizuri kwa mapenzi mazuri positive, marafiki. Unajua ukiunganisha vijiti hivi ndio unaweza kupita vizuri. Usivikate, unga undugu, tengeneza watu. Hakuna utajiri mkubwa maishani kama kuwa na watu. Chief, mimi sina hela, mimi nina watu. Na huu ndio ushahidi tosha. Mimi sina hela. Mimi sina hela kabisa yani. Lakini nina watu. Hawa watu ndio hela. Yani hii mliona hii, huu ndo hela. Mimi siku mbona mfano kama leo, nikikuuliza wewe tu swali la kawaida, ile kapu shilingi ngapi limejaa? Hela nyingi sana.
Hela nyingi zile.
Nyingi sana.
Plus na zilizotumwa.
You understand? Mtu sio hela, bali watu ndo hela. Yaani ukiwa na watu ambao wanakupenda kwa dhati, wapo na wewe. Wewe chief ni tajiri. Matajiri wangapi tunawafahamu hawana watu? Hela kiumba kidogo tu, huwaoni wote wale machawa. Alafu kuna mwamba chini hana hela, mstaarabu, ana dini, ana imani, kia na watu. Akikohoa watu wamejaa pale. Unaona nini? So hii pia iwe funzo kwa watu wengine wote. Haswa sisi ambao tupo kwenye hizi tasnia, kuvimba, kujikuta, mwisho wake mbaya. Lakini kukaa na watu vizuri, ukiwashika watu vizuri, ukiongea na watu vizuri, mwisho wake mzuri. Mimi sina miaka mingi kwenye tasnia, lakini angalia tasnia nzima iko hapa. Ni vile tu nimeamua, nimefunzwa kuishi nao vizuri na watu vizuri. Bana, nawashukuru sana media zinawapenda. Mimi ni mtu ambaye natengeneza bonda. Nyinyi mna nafasi yenu kubwa mpaka sisi tunafika hapa. Kwa hiyo kama kuna sehemu pia mimi nilikuwa niko mbali sana, shughuli yangu kuna namna iliwakwaza, vumilieni. Kuna hawa mabodi, wana mambo mengi, kuna namna ya kusukuma ukae kule na nini. Vumilia, ni jambo la vitu vingi sana. Lakini mwisho wa siku ni nyinyi ni wenzetu, nyinyi ni same tasnia, bila nyinyi hatuwezi kuwa hapa. Kwa hiyo kila media nashukuru sana kwa nafasi yenu. Mimi nawapenda sana, msisite kukaribia kwenye arva mwingine anayekuja hapo.
Kumbe yupo mwingine.
Kwa hiyo kuna maarva tu wa kuendelea. Mimi kijana, kwa hiyo asanteni.